Mimi kwa majina naitwa Johannes Onyango Adundo, ndio mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Nyamagana kupitia chama cha NLD. Ipo sababu ya kufanya mimi nigombee nafasi hiyo ili kusudi niweze kutoa mchango wangu katika taifa langu kupitia nafasi hiyo ya ubunge. Naamini mawazo yangu nikiunganisha na mawazo ya wenzangu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano inaweza kusukuma taifa hili mbele. Maana yapo mambo ambayo tunaona wazi kwamba yanahitaji kufanyiwa kazi. Maana ukiangalia sasa hivi taifa hili lina wimbi kubwa la vijana ambao hawana kazi, hawana ajira, na kila siku wanatoka vijijini kuingia mjini ili kusudi wahangaike na maisha. Kwa hiyo hili jambo inatakiwa ifanyiwe kazi, tupate wazo chanya ambayo inaweza kufanya hao vijana wakapata kunufaika, kwa sababu unajua kabisa katika nchi yetu tunayo ardhi kubwa sana, lakini ardhi hiyo mtu anaweza akaacha nyumbani kwao ardhi ekari 100 au eka 80 au 50, lakini anaingia mjini kusukuma toroli. Kwa sababu gani? Ile ardhi haina tija tena kwao, kwa sababu sekta ya kilimo ambayo ingekuwa imewasaidia hao watu ingewafanya wakawa kule kule, wakaishi kule kule, wakanufaika kule kule kupitia sekta hiyo ya elimu ya kilimo, haijaweza kupewa kipaumbele. Kwa hiyo hiyo ndio sekta ambayo imebeba Watanzania walio wengi. 80% ya Watanzania wako vijijini, ni wakulima. Lakini nani anayeshughulika na hiyo sekta? Nani anayeshughulika na hilo changamoto? Serikali bado haijaangalia hiyo vizuri. Na hiyo ndio maana tunasema kwamba tunahitaji serikali makini ambayo inaweza kuangalia hiyo changamoto na kuifanyia kazi. Maana utakapokuwa umesaidia sekta ya kilimo, utakuwa umesaidia vizuri sana 80% ya Watanzania. Kwa hiyo 20% ambao ni wafanyakazi, ambao ni wafanyabiashara, ni asilimia chache sana ambao hata tukishughulika nayo bado haiwezi kuondoa tatizo la Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji sekta hii ipewe kipaumbele. Tulete wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika sekta ya kilimo, ili kusudi mtu akiwa na sehemu yake ya kilimo kule kijijini, akiwa na ardhi yake kule kijijini, basi huko huko aweze kunufaika, aweze kula vizuri, aweze kuwa na majumba yake mazuri, anaweza kujenga nyumba ya maana, aweze kuishi maisha fulani ambayo inaweza kuleta tija kwa sababu ya eneo lake ambayo ni ya kilimo. Maana kutakuwepo na sekta hiyo imeboreshwa na watu watakuwa wamewekeza katika sekta hiyo, kama ni kilimo cha miwa ambayo matokeo yake mwisho ni viwanda vya sukari, kama ni kilimo cha tumbaku, kama ni kilimo cha matunda, iweze kufanyika hivi. Nikupe mfano mmoja, hata ukienda hapo Ukerewe, kipindi kile ambacho cha matunda yameiva, unaweza kukaribishwa na harufu ya matunda ambayo imeoza. Hakuna hata viwanda vidogo vidogo ambao inaweza ikawa inasindika vile matunda ili kusudi nufaishe watu. Mpaka mtu mmoja atoke Dar es Salaam anaitwa Bakhresa ndiye aje anunue matunda kule Ukerewe, ndio iende isindikwe, ndio mwisho wa siku tupate matunda ambayo yamesindikwa. Hili ni tatizo. Kwa hiyo hili jambo ndio inanisukuma sana, ni moja katika mengine. Lakini pili, tunayo sekta hii ya elimu. Wapo vijana waliosoma wengi, lakini hao vijana kila siku wanazunguka na bodaboda, hakuna ajira. Kwa hiyo ili kusudi tupate serikali ambayo inaweza kujali hawa vijana, maana vijana hawa tulio nao leo ndio inaweza kujenga taifa letu. Wenye nguvu ni vijana. Taifa lolote ambalo hawezi kuwapa vijana kipaumbele na kuwatafutia namna ya kuishi vizuri, kwa maana ya kuchangia taifa wakingali na nguvu, hilo taifa haliwezi kwenda mbele. Kwa hiyo ili tuende mbele, lazima tuhakikishe kwamba vijana wetu tumeweka katika msingi ambao inaweza kuwafanya wao wakachangia taifa lao.